Acha wiki hii ikawe wiki ya baraka.
Let this week be the week of blessing.
Amen.
Natamka wiki hii yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
I speak this week. Everything is possible to whoever believes.
Yale yote yaliyokuwa hayawezekani kwenye maisha yako, natamka wiki hii mlango wa kuwezekana yafunguke.
Everything that was not possible in your life, I speak the door of possibility to open.
Amen.
Natamka wiki hii kwa jina la Yesu, kila kilichokuwa kiwezekani kiwezekane kwa jina la Yesu.
I speak in this week in the name of Jesus. Everything that Jesus Christ. Let it be possible in the name of Jesus Christ.
Amen.
Yale yote walikwambia hayatawezekana kwenye maisha yako, natamka wiki hii mlango wa kuwezekana uwe wazi.
Everything they say that is impossible in your life, I say this week, the door of possibility be open.
Amen.
Mlango wa kuwezekana uwe wazi.
The door of possibility be open.
Amen.
Madaktari walisema haiwezekani.
Doctors said it's impossible.
Watu walisema haiwezekani.
People said it's impossible.
Inawezekana watu walishaandika haiwezekani.
There's a possibility that people say it's impossible.
Hilo tatizo haliwezekani.
That problem is impossible.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
But I say in the name of Jesus,
Kama ambavyo mkono huu umenyooshwa kwako, natamka kama Yesu alivyosema kwenye Marko sura ya 9 mstari wa 23, amini nawaambia, ukiamini yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
the same way this hand is stretched towards you, I speak. The same Jesus said in Mark chapter 9, verse 23, if you believe, everything is possible.
Nami natamka
Amen.
And I say today, everything that was said impossible, if you believe, everything is possible.
yale waliosema hayawezekani, ukiamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yale waliosema hayawezekani, acha yaanze kuwezekana kwa jina la Yesu.
What was said to be impossible, let it to be start.
Yale ambao walisema hayawezekani kwenye familia yako, acha yaanze kuwezekana kwa jina la Yesu.
Whatever they said is impossible in your family, let it be possible in the name of Jesus Christ.
Natamka wiki mtu mmoja, mlango wa kuwezesha yaliyokuwa hayawezekani ufunguke kwa jina la Yesu.
I speak this week to one person. The door to enable what is impossible to open in the name of Jesus.
Yote waliokuwa wanasema hayawezekani,
Whatever they said is impossible.
walisema haiwezekani.
They said it's impossible.
Kuzaa haiwezekani.
To give birth is impossible.
Mtoto wako kutembea haiwezekani.
Your child to walk is impossible.
Kuongea haiwezekani.
To speak is impossible.
Biashara kwako haiwezekani.
Business is impossible to you.
Ndoa kwako haiwezekani.
Marriage is impossible to you.
Uchumi kwako kukua haiwezekani.
The economic growth is impossible.
Kuna vitu walisema haviwezekani.
There are things that are said to be impossible.
Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus Christ.
Yesu akiwa ndani yangu, nami ndani yake, yote uombayo utapewa.
If Jesus lives in me and I in him, everything you ask
Nami
Amen.
will be given to you.
natamka Yesu ndani yangu, nami ndani yake.
I declare Jesus and who is in me and I in him.
Natamka kwa jina la Yesu, yasiyowezekana yawezekane wiki kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus. What is impossible to be possible in this week in the name of Jesus Christ.
Amen.
Yasiyowezekana yawezekane wiki kwa jina la Yesu.
What is impossible to be possible in the name of Jesus Christ.
Amen.
Yale ambayo yalikuwa magumu,
Everything that was difficult,
acha kazi ya Yesu Kristo idhihirishwe kupitia wewe.
let the work of God be declared through you.
Amen.
Kupitia kufanikiwa kwako kazi ya Yesu idhihirishwe.
Through your prosperity, the work of God to be revealed.
Amen.
Kupitia kustawi kwako kiroho kazi ya Yesu idhihirishwe.
Through your growth in spirit, let the work of God be revealed.
Amen.
Pokea kudhihirishwa kwa kazi ya Kristo ndani yako.
Receive the revealing of the work of Christ in you.
Amen.
Yes, inawezekana akili yako imefika mwisho.
Your mind could be at the stop point.
Biashara imestack.
Your business is stuck.
Madeni yamekuwa mengi.
You have debts all over.
Umefungiwa.
You're blocked. They raise against you in your family.
Familia haieleweki.
Your family is not in order.
Ndoa haieleweki.
Your marriage is not in order.
Kila unalolifanya halieleweki.
Everything you do is not in order.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aachilie mkono wake juu yako.
I declare in the name of Jesus Christ, God to release his hand upon you.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
What is impossible through man, to God everything is possible.
Amen.
Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Everything is possible to whoever believes.
Amen.
Mungu afungue mlango wa kuwezekana yasiyowezekana.
God opened the door of possibility.
Amen.
Possible.
Yawezekane.
To be possible in your life.
Amen.
Kila kizuizi chochote, kikwazo chochote, ninakiamuru sahihi, toka jina la Yesu.
Every obstacle in your life. Every obstacle in your life. I command it right now. Out in the name of Jesus.
Kikwazo chochote, iwe ni kikwazo cha miungu, kikwazo cha magonjwa ambacho kilikuwa kinazuia kuwezekana kwa maisha yako, kuanzia leo kikwazo cha kiroho kiachie now.
Any obstacle. Obstacle from God's, from obstacle that is blocking the possibility in your life from today. Spirit obstacle.
Amen.
Iwe ni kikwazo cha kimwili kiondoke.
If it's a physical obstacle,
Amen.
Iwe ni kikwazo cha kimwili kiondoke.
let that physical
Amen.
Kikwazo cha ndugu, kikwazo cha uchumi, kikwazo chochote kiondoke,
obstacle leave. Economy obstacle, economy obstacle, leave, leave,
Amen.
kiondoke.
leave.
Kuanzia leo natamka yasiyowezekana yawezekane.
From today, I declare what is impossible to
Amen.
Malango yako ya baraka yawe wazi.
this week, your doors of blessings be open.
Amen.
Malango yako ya baraka yawe wazi.
The doors of blessings be open.
Amen.
Malango yako ya baraka yawe wazi.
The doors of blessings be open.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.